Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu kikubwa sana ambayo au nafasi kubwa adhimu kabisa ambayo ameipata Harmonize Konde Boy. Ni kwamba kuna haya matamasha. Matamasha haya bwana yanafahamika kwa jina la One African Music Festival ambayo bwana ni Interswitch, ambayo ni One Africa Music Festival ambao waga wanachukua wasanii tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kufanya matamasha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatangaza au wanadumisha utamaduni wa Kiafrika. Ni moja kati ya matamasha ambayo yanapewaga nafasi kubwa sana au yanapewaga heshima kubwa sana na huwa pia yanashirikisha wasanii wengi tu kutokea Afrika huku. So matamasha haya bwana yanafanyika mnamo Oktoba 1 mwaka 2021, yani mwaka huu hapa, mnamo Oktoba mwezi Oktoba mwanzoni kabisa ndipo matamasha haya yanapo happen. Lakini pia vile vile uwaga hayafanyiki hapa hapa, ni kwamba yanafanyika kule New York Marekani, na ni moja kati ya matamasha ambayo watu wengi sana wanayafuatilia globally, yani duniani kote. Sasa uwaga wanatoa haya manani, wanatoa kama posters kupitia ukurasa wao wa Instagram na across social network zao, wanaweka wasanii kadhaa, alafu wanaomba watu waweke comment zao au wasuggest kwamba nani apate nafasi ya kwenda kurepresent au kuwakilisha nchi yao. So hicho ndo kitu ambacho wanakifanya mara kwa mara, na of course nikicheki hapa, of course naona kabisa moja kwa moja kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wamepewa nafasi hiyo kutokea Tanzania na pia vile vile South Africa na nchi nyingine kibao ambazo ziko vizuri zaidi kimziki. Kwa mfano tukianzia upande wa South Africa, walitoa nafasi kwa wasanii kama vile namzungumzia hapa, kuna wasanii wengi tu hapa wamewekwa kama vile kuna AKA, kuna wakina Nasty C, bila kumsahau mtu mzima Cassper Nyovest na wasanii wengine kibao, lakini walikuwa wanawaomba watazamaji wao wapige kula, je, msanii gani apate nafasi ya kwenda kuwawakilisha katika tamasha hilo, kama wakina Ente, Burna Boy, Nasty C, yani wengi sana kutokea South Africa walikuwa wamewekwa hapo. Kama vile kuna AKA, Cassper Nyovest, Sho Madjozi, bila kumsahau Nasty C na Busiwa. Hao ni wasanii watano kutokea South Africa waliwaomba watu wapige kura ili wajue kwamba msanii gani anatakiwa apate nafasi hiyo. Na ukiachana na hilo swala basi, pia vile vile upande wa Nigeria napo pia ni hivyo hivyo, waliweka watu wapige kura kwamba msanii gani kutokea Nigeria apate nafasi ya kwenda kuwakilisha katika tamasha hilo la One Africa Music Festival. So nikikutajia hapa kwa upande wa kuna nchi kama vile Zimbabwe. Zimbabwe bwana wamemsuggest kwamba Jah Prayzah ndiye aende, na pia vile vile upande wa Rwanda anaenda Miss Chanel, na upande wa Ghana anakwenda Gaki, na pia vile vile upande wa Nigeria anakwenda Olamide ndiye aliyechaguliwa, na upande wa South Africa bado ndo kula zinaendelea, lakini hatujajua kwamba nani atapata nafasi hiyo adhimu kabisa kwenda kuwakilisha nchi ya South Africa katika music hiyo One Music Festival Interswitch. So ukiachana hilo sasa, kwa upande wa Tanzania hapa kwetu Bongo ni kwamba waliwekwa wasanii pia vile vile takriban watano kwa ajili ya kuwania nafasi hiyo, ambapo kulikuwa kuna Diamond Platnumz, Zuchu, Rayvanny, Harmonize pamoja na Nandy. So hao ni wasanii kutokea pande za Tanzania ambao walikuwa na wenyewe pia wamepewa nafasi wapigiwe kura, mmojawapo apate nafasi ya kwenda kutuwakilisha huko katika hilo tamasha la One Africa Music Festival. So waliandika, waliposti, waliweka hiyo posti wakiwa wameunganisha hizo picha zote za wasanii hao niliokutajia, hapo akaandika kwamba who should represent Tanzania on October 1st at One Africa Music Festival in New York, America. A comment below, na wakasema kwamba ticket ziko on sale right now. So watu wamecomment sana na comment nyingi mno zilikuwa ni za Harmonize. Yani wasanii wengi sana, yani sorry, watu wengi sana mashabiki hapa walikuja wakacomment Harmonize. So Harmonize amepata comment nyingi mno. Yani ukiscroll hivi down moja kwa moja unaona ni Harmonize, Harmonize, Harmonize mwanzo mwisho. Wengine ni Diamond please, Diamond, wengine ni Harmonize, Simba. Harmonize zimekuwa ni nyingi sana. So Wenyewe hawa kwa jinsi walivyohesabu hizi comment moja kwa moja, basi wakampa aliyeshinda hapo kwenda kutuwakilisha katika hili tamasha la One Africa Music Festival si mwingine bali ni Harmonize. Itakuwa ni live concert ambayo itafanyika kule tarehe 1 Oktoba 2021 huko mjini New York, Marekani. So Harmonize amepata hiyo nafasi na wenyewe pia wakaposti picha ya Harmonize na wakaandika pale, "Let me hear you scream Konde Boy from Tanzania. This is exciting. Harmonize from Tanzania will be performing live at New York One African Music Festival on October 1st." So hicho ndo kitu ambacho wameandika, na pia vile vile sio hicho tu, wakaja tena wakaposti wimbo wa Attitude wa Harmonize, kisha wakaandika kwamba We are dancing already has the jams from Tanzania, love to the world. On October 1st in New York, Harmonize at the Interswitch Africa Music Festival is gonna be fire. So hizo ni baadhi ya promotion ambazo zimekuwa zikifanyika na hiyo waandaaji wa One Africa Music Festival ambapo Harmonize amepata shavu la kwenda kuperform huko katika hilo tamasha. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So hii bwana inahusisha nchi karibuni zote mpaka Liberia, nchi ambazo zimekuwa advanced zaidi katika swala zima la muziki. So tumepita katika sehemu tofauti tofauti, tumekutana na hiyo issue na of course imekuwa ni kama vile kitu kizuri sana hususan katika career ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Watu wamekuja wamemsifia sana, wamempa ongera. Kwa mfano kama hapa anaitwa Ramsey Sharon amesema kwamba bwana Rayvanny na Diamond vipi? Ya kuhusiana na Rayvanny na Diamond hawakupata kura za kutosha hususan Rayvanny. Huyu hapa anaitwa Diego Madison amesema kwamba bwana sasa ukienda kupiga show ndo umewakilisha taifa. Uchawa mwingine bwana, huyu amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Gideon Agustino moja amesema kwamba sasa wewe hivi unajua hawa huwa wanaenda ambako Diamond kataka hela ndogo ndio wanaenda, amesema hivyo. So kuhusiana na hii issue kwamba eti wao watu wamechaguliwa kwa sababu wanachaji hela ndogo au vipi, hapana. Hii issue ya One Music Festival, huyu mtu aliyecomment hapa amekosea, kwa sababu One Music Festival wenyewe wamewapa watu nafasi wachague nani aende akaperform, na kura ndio zilizoongea, na kura nyingi alipata Harmonize Konde Boy. So haihusiani kabisa na the way revenue au mambo ya vipato na vitu vingine kama hivyo. Bon Boy TZ of course, na pia vile vile hata mwaka fulani hivi uliopita, kama sio mwaka jana, mwaka juzi, alienda Diamond Platnumz akapanda pale na Rayvanny. So Bon Boy TZ amesema kwamba mimi nikajua ni kitu gani sijui, yeye ana Olomide, yani yeye na Olomide ndo level zake hizo, mimi nikajua wakina Davido, kumbe ni Olomide. Amesema hivyo kwa sababu upande wa Nigeria kule aliyepigiwa kura ni Olomide. So ukizungumzia kwamba kwa sababu kwa vile Nigeria amechaguliwa Olamide, ukasema kwamba Olamide ni level ya Harmonize, ndio maana kule Nigeria hawajawachagua kina Davido au Wizkid. Issue ambayo ina happen kwa upande wa Nigeria ni tofauti sana na Tanzania, kwa sababu inavyosemekana ni kwamba Olamide ndo msanii ambaye analipwa zaidi akifanya show za pale pale ndani ya Nigeria kuliko msanii yoyote yule, yani kupita wakina Wizkid au Davido. Olamide ndiye mtu ambaye anachaji pesa ndefu sana pale Nigeria, kutokana na watu wa pale Nigeria wanampenda sana Olamide na mangoma yake tofauti na wasanii wengine. Lakini ukizungumzia Wizkid pamoja na Davido ni wasanii ambao wanakubalika Afrika nzima hata duniani kwa ujumla. Lakini ukizungumzia Nigeria, unaweza ukasema kwamba Olamide anaweza akawa anawakalisha baadhi ya maeneo wasanii hao. So hiyo ndo jinsi ilivyotokea, na kutokana na kwamba hao One Music Festival waga wamewapa watu nafasi wachague wapige kura, basi moja kwa moja of course kwa vile Olamide anakubalika zaidi Nigeria akiwa ndani ya nchi, Olamide ni kwamba tunaweza kusema kwamba anawakimbiza, basi ndio maana Olamide amekuwa amepigiwa kura kiasi hicho na amepata nafasi hiyo tofauti na watu wengine wa pale Nigeria. So the same applies kwa Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen hapo, nataka niweke mambo clear. So ukiwa kama mdau, unazungumziaje nafasi hii hapa ya Harmonize kwenda kutuwakilisha katika tamasha hili la One Music Festival? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.